Yeza. Khuli mashinani live. So kuna wale ambao majamaa walikuwa wananiuliza sana, sasa niko live. Hii ndio mnaona ile multimillion stall milk processing plant hapo Webuye. So niko live, nilikuwa nataka niwaonyeshe tu kiasi kwa sababu kuna watu wengine walikuwa wanauliza. Unajua siku hizi hawataki mimi nimulike mambo yao. So imebidi nisimame hapa kando, lakini mnaona kuna nyasi hapo. Kuna nyasi. Yeah, kuna nyasi nikiwaonyesha ndio hii. It's completely stalled. Hii iko completely deserted, yani ndio hii. So watu Nguyas, nafikiria mnaona hii ndio Webuye Milk Processing Plant. Ilimalizika, lakini vile hii regime ingine iliingia, sijui nini kuliendelea mbele, lakini nilikuwa nataka kuonyesha tu just part of it, just in case, yeah. Unashindwa na fuakhila fuakhila wapi, lakini niko mashinani live. Watu wataki uingie ndani, si unajua kuna security hapa haitaki uingie ndani waonyeshe, lakini nilikuwa nataka kuwaonyesha tu. Swali ni moja tu. Hii ilikwama wapi? Hii milk processing plant, multi-millions of money, multi-millions of public funds. Zimestall tu hapa, shida iko wapi? So Okhwa Lupao niko mashinani hapa ni Webuye. Nilikuwa nataka kuwaonyesha tu hii bwana, hii ona nyasi zimemea ndani na ona zimemea ndani. Shida iko wapi? Hapa ni Webuye na nilijaribu ni access ndani lakini nikaona security nafikiria walipewa instruction, but since this is a public property, nataka muone ndio hii. Unaweza kuniambia hapo bwana, hii mambo ilienda namna gani? Tuko live bila cheka. Hii ni Webuye Milk Processing Plant yenye ilistall. Mbona pesa zetu siwekwe hapa na siende namna hivyo bila kufanya kazi? Yaani urasa chisendi urie nao sina chima chiriosa. Yaani ore musa chena chikhala sejeta bandu mala public funds. Where are we heading our people? Nataka mniambie tunaenda wapi, tunaelekea wapi? Nafikiria ningesunguka huku kwingine, lakini mnaelewa siku hizi kama kuna watu wataki kumulikwa ni hawa watu. So nilikuwa nataka kuwaonyesha tu kwamba dakika moja tu niwaonyeshe niko live mashinani, na hii ndio ile mradi nafikiri ilianzishwa na the former governor, the second governor of Bungoma County, Mr. Wangamati, lakini ikakwama hapo. Hii mkiona hivyo mmemaliza kujenga ndani, wamekataa nisiingie ndani. Nafikiria mnaelewa kwa nini, ni kitu chenye inamaanisha. Hawataki kabisa nikuje niwaonyeshe kitu ambacho kinaendelea hapa, lakini najua mkitaka kujua tuko wapi hapa, ehe, ndio hiyo yenyewe, muione vizuri. This is Webuye Milk Processing Plant. Kama hujawahi ona bogi bogi, ndio hiyo pia. Inaingia ingia pole pole, inaingia hapa Webuye Town, inaingia hapa railway station. So this is actually Webuye Town. And as you have seen the title there, Webuye Milk Processing Plant. Iko stalled mase, shida ilienda wapi? Hapa ndio karibu kila mtu ananiuliza Okhwa Lupao, kwani hujamulika hii kitu bwana? Hii lazima tumulike, ndio hii. Nilikuwa nataka niende the other side, lakini wameweka wakora wengi, hawataki wamulike. Hawataki tumulike bwana. Hawataki tumulike, lakini ndio hii. In fact, nilikuwa nataka niwaonyeshe tu like less than I think 10 minutes na nikimbie kwingine. Due to my security, nimeamua kuwaonyeshea hapa. So mnaelewa watu wetu hawataki bwana, hawataki umulike hii kitu. Hawataki tumulike hii kitu, but sisi kama nani, kuna njia nyingi. Vile nilikuwa huko Sang'alo mliona pia waliniitia polisi, lakini nikasema mpaka mimi nitawaonyesha. Mambo ya kutuuzia uoga hatutaki. So hii ndio hiyo, mmeiona. Ndio hiyo basi, mmeiona vile iko, imeenda mpaka huko mbele.
I hope mmeiona sasa. Na maswali ambayo tunajiuliza watu wa Bungoma, kwani watu wa Webuye walikosea wapi? Hii walisema industrial park itaandika watu wengi, lakini up to now hakuna mtu mwenye anaongelea. Sasa Okhwa Lupao mimi nikiongelea, unaona mtu mwingine ati, "Hey, hey, hey, propaganda." Propaganda gani? Mniambie hii kitu kama imefunguliwa ndio hiyo. Nimekuwa pale lakini hawataki, wamepewa instructions, hawataki. So sikuwa nataka kung'ang'ana nao sana, lakini nilikuwa nataka muonyeshe watu ndio hii. Imekwama kabisa bwana. Eh? So nataka niwaonyeshe tu hivyo dakika kama 5 hivi, 10. Yes, alafu mambo yaishe. Nikimbie kwingine, nataka kuenda kuwaonyesha kitu kingine huko. So wale hamjui ama labda ndio mnatujoin saa hizi, hii ni Webuye Milk Processing Plant. Multi-millions. There are a lot of money. Our money, they have pumped our money here, and we expect the return. The returns is to employ our people, you see, so that they can at least get something that they can, at the end of the day, wanapeleka nyumbani wakule. So hivi ndio iko. Na hapa ni Webuye, wale ambao hamjui. Huu mradi imesimama tu hivi, haifanyi kitu chochote, na hii ni pesa yenu ya walipa ushuru. So Okhwa Lupao niko mashinani live, nilikuwa nataka niwaonyeshe hivyo. This is Webuye Town. Wacha niwaonyeshe huko kwingine wale hamjui Webuye Town. Webuye Town hiyo ni mlima. Balomanga bali sio sikulu sia. Esio sikulu sia, khani balomanga bali sikulu sino sia siwa?
Nabuyole.
Nabuyole wase, mukhamanya Nabuyole tochila ao. Unaendea hapo basi, nocha Nabuyole, nonina orio sikulu. Lakini babandu befwe ni Kisumu ndio hiyo.